ITV ilifika kwenye kijiji hicho na kushuhudia uharibifu pamoja na makundi makubwa ya mifugo, ambapo wakulima wamesema kwa muda mrefu kumekuwepo na mgogoro kati yao na wafugaji. Wamepeleka kero hiyo kwa viongozi bila mafanikio, huku baadhi ya viongozi wakiwataka wakulima kutopiga kelele wanapovamiwa na wafugaji.
Shamba kama hili sio la mtu binafsi, shamba kama hili ni la kituo cha yatima kinachoitwa cha Amani. Tumechukua na gharama ya pili, tumeweka beacon kama hizi fence kama unayoona, lakini kutokana na uharibifu wa mifugo tuliko nao hawajaweza kuangalia, wamekuja ndo kama unavyoona hivyo, beacon hizo zimevunjwa, wameingia mpaka huku, na kama unavyoona hapa, yani uharibifu sio huko kwa hapa, yani ukizunguka shamba zima uharibifu unaonekana jinsi hizi beacon zilivyovunjwa.
Hili eneo kama mnavyoliona hapa ni eneo ambalo ni la mkulima na limeshachungiwa ng'ombe likiwa na mazao aina ya viazi. Na mazao yote hayo yameliwa, hatimaye mkulima mpaka sasa hivi hajui afanye nini. Na hivi sasa hivi tulivyoko hapa ni kwamba wakulima wameshindwa hata kufanya shughuli zao kutokana na hali kama hii inavyoonekana. Ina maana hapa wakulima wanapokutwa shambani muda wa saa 6 au kina mama au watoto wanafukuzwa na morani wa Kimasai na kukimbia na wenyewe kuendelea kuchimba viazi.
Katibu wa skimu ya umwagiliaji ya Mkombozi Joel Kaduma amesema mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF hivi karibuni ulikarabati skimu hiyo kwa zaidi ya shilingi milioni 40, lakini tayari umeharibika na hakuna hatua zilizochukuliwa.
Pita serikali kupitia mfuko wa TASAF walitoa zaidi ya shilingi milioni 45 kwa ajili ya ukarabati mfereji huu, lakini kama mnavyoona hali ilivyo, mifugo kutoka vijiji vya jirani imekuwa inakuja kuharibu mfereji na kusababisha madhara makubwa katika uzalishaji kwa wakulima wa skimu hii ya Mkombozi. Sisi tunataka mkuu wa mkoa aje atusikilize, tumueleze tatizo hili kwa sababu tumejaribu, tumechukua hatua mbalimbali na hata mkuu wa wilaya tumemfikishia kilio chetu.
Baadhi ya wanawake wamedai mbali na uharibifu pia hupigwa na kujeruhiwa wanapokutwa mashambani, hali inayowalazimu kusitisha shughuli za kilimo ambayo ndiyo tegemeo pekee kwa kipato chao.
Watu wanapigwa. Juzi juzi kulitokea fujo ya wafugaji na wakulima, watu wakapigwa. Aliyepigwa ni ndugu Francis Banda na wenzake wawili. Mbali na hapo, matukio yanayotokea kwa kweli hatuna usaidizi hapa.
Juhudi za kuwapata viongozi wa serikali wilaya ya Monduli hazikuzaa matunda kutokana na leo kuwa ni siku ya mapumziko ya mwisho wa wiki, lakini ITV inaendelea na juhudi za kuwatafuta.
Kutoka Majengo, Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.